Hello, habari, karibu sana katika YouTube channel yetu ya JIAJIRI TZ. Upo na mwalimu wako Issa Hamis Namtike, twende sawa katika ujasiriamali, kwani ujasiriamali unalipa. Leo hii nakuletea tu mirejesho ya wanafunzi ambao nimewafundisha ubuyu wa aina mbalimbali wakiwa darasani, kwa maana tunawafundisha online training, kwa maana kwa njia ya WhatsApp tunawafundisha jinsi gani ya kuweza kufanya kama unavyojionea hapo mirejesho ya aina mbalimbali. Ubuyu aina zote, yani ubuyu labda wa vipande au wengine wanasema kashata za ubuyu, ubuyu wa Zanzibar, kwa maana zile aina zote za ubuyu wa Zanzibar, labda vanilla, sio yani aina zote, jinsi gani ya kuweza kupika ule ubuyu kama unaonekana kwa kama mbichi fulani hivi, na ubuyu wa punje. Hayo yote tunafundisha WhatsApp. Kama utakuwa unahitaji masomo hayo, basi karibu sana uweze kupata darasa na kuweza kufanya kazi kwa weledi kabisa. Naam, twende sasa. Fursa nyingine kabla tujaendelea na mirejesho ni vitabu. Wapo ambao wanapata mafunzo hayo au wanapata ujuzi huu kupitia kitabu, wanajipatia kitabu, wanafanya kazi. Kitabu kimeeleza kila kitu. Kitabu kimeeleza hatua ya kwanza ya utengenezaji hadi hatua ya mwisho ya utengenezaji. Pia vitabu, kwa maana kuna vipimo kwa kila kitu, iwe labda sabuni za magadi, iwe ubuyu ambao tunazungumzia, na masomo mengi kabisa, masomo mengi sana. Endapo utakuwa unahitaji, basi unaweza kuoda hicho kitabu ukapewa list yake au content, tukaendelea na kazi. Sasa mirejesho inaendelea. Kama huo ubuyu ni wa Zanzibar, kabla haujawekwa sawa sawa, kwa maana upo katika ndoo, umetolewa katika ndoo, kwa maana jinsi gani ya kuweza kutengeneza unajionea. Huo ni ubuyu wa vipande tayari umeshapekiwa kwa kuuza. Kwa hiyo ubuyu, somo zima la ubuyu ni fursa kubwa sana, fursa kubwa, fursa ambayo haipaswi kufumbiwa macho, kwa maana watu wanaendesha maisha yao kwa kuuza ubuyu, ubuyu aina mbalimbali, labda ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, wa punja kawaida. Yaani ni fursa tosha, kwa sababu kwa mfano ubuyu wa Zanzibar sado ndogo lile kwa sasa hivi inauzwa labda shilingi 15,000, yani ambayo tayari ishatengenezwa. Sasa gharama yake haifiki huko. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani inavyokuwa, yani ni kazi moja mzuri sana. Pia ubuyu wa vipande kama huu ambao unakatwa hapa, ubuyu wa vipande kipande kimoja shilingi 100, hapo unaweza reja reja. Kwa maana unaweza kuamua labda vipande 20 uuze kwa shilingi 1500 ili atakayeuza aweze kupata faida 500. Ni wewe jinsi gani unaweza kuuza au jinsi gani unavyopanga, kwa sababu biashara mara zote muuzaji ndiye anayepanga apate faida kiasi gani kutokana na gharama ambayo ametumia katika uandaaji wa bidhaa hiyo.
Hello, karibu sana, karibu ujifunze jinsi gani ya kuweza kutengeneza ubuyu wa vipande, wengine wanaita ubuyu wa kashata kama huu hapa. Ubuyu safi kabisa, ubuyu ambao unakauka, ubuyu ambao yani ubuyu ambao ni mtamu sana, delicious baobab powder.
Kwa hiyo kitu cha pekee ambacho naweza kukuambia kwamba ubuyu unalipa.
Kwa karibu sana uweze kujifunza kwetu JIAJIRI TZ.
Kwa maana ni biashara mzuri. Cha msingi unachopaswa kuwa nacho ni userious katika hii kazi.
Twende pamoja mwanzo hadi mwisho. Ulikuwa na mwalimu wako Issa Hamisi Namtike.
Karibu sana, karibu sana uweze kujipatia darasa.
Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel hii, basi usikose kusubscribe, kulike, kushare na comment, na kwa wale ambao walisha subscribe, basi kama kawaida waweze kushare, kulike, kucomment.
Hii ni mirejesho ambayo tumeipata kutoka kwa wanafunzi. Karibu sana. Ulikuwa na mwalimu wako Issa Hamis Namtike. Kama bado huja subscribe, tafadhali naomba uweze kusubscribe.
Na wapenda sana, twende pamoja.
Asante sana, twende pamoja, ujasiriamali una